Miaka inavyozidi kwenda wanazidi kuimprove, lakini pamoja na changamoto tuliyokuwa nayo ya COVID-19, lakini bado watu wameongezeka na wamezidi kuonyesha. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Watanzania wanathamini maonyesho haya, kwa sababu kuna mambo mengi, kuna mambo ya kujifunza, kuna mambo ya kununua bidhaa, lakini kuna mambo mengine ambayo anafanya pia mtu anakuja anaangalia kulinganisha mwaka uliopita na mwaka huu, nini kuna mabadiliko yake. Lakini ukiangalia, kwa sababu inalenga zaidi katika kilimo na mifugo, hata ukiangalia kwenye maeneo ya vipando ambavyo vimewekwa, vingi vinaonekana kabisa kwamba, nimejaribu kuulizia kwa mfano pale JKT nimeuliza kama kuna watu ambao pengine wameshajifunza toka haya maonyesho yameanza, wamesema wapo na wamekuwa wakiwafuatilia kuweza kuonyesha. Na ndio maana halisi pia ya kuona kwamba unapokuwa na maonyesho tunatarajia watu wajifunze ili tuweze kubadilisha hata ule uzalishaji wetu tulionao uwe wa tija zaidi, na kama kuna mambo ya mengine ya kutaka kupata ushauri bado yanaonyesha. Kuna mambo ya tiba yapo yanaonyesha, ukienda watu wa Bugando wapi. Kwa hiyo kuna combine ya mambo mengi mengi yaliyoko hapa, ila ambayo pengine challenge niliyokuwa nayo kidogo nimewauliza watu wa JKT, wanafundisha vijana wengi wakiwa kwenye mafunzo na tumeona bidhaa zao pale, lakini kwa maana ya kuwa endelevu kwa wale vijana bado kidogo haijakaa sawa. Tumejaribu kuwashauri kwamba wale vijana wanapomaliza, kwa sababu wana ujuzi, basi wawe na vikundi vyao, wakitoka watumie mafungo ya serikali kwa ajili ya wao kuendeleza kazi zao, sababu kuna mtu anaweza akapata ajira mwingine asipate. Kwa hiyo ili aweze kuwa endelevu lazima atumie ile taaluma aliyoipata au ujuzi aliopata katika kuendesha maisha yake. Kwa hiyo lile wamelichukua, wamesema watalifanyia kazi nzuri. Kwa hiyo mimi niseme kwa kweli yana manufaa na watu wanajifunza na kuna mabadiliko hasa katika uzalishaji kwa wakulima. Ya, nachoweza kusema ni hicho.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Haya.